Everyone, karibuni tena Linah's Yummy. Kama unavyoona hapo leo mapishi yetu ni ya futari. Futari hii ni tamu sana, inafaa kulia kama kwa chakula au kunywea chai asubuhi. Okay? So karibuni muweze kujifunza jinsi ya kupika futari hii ambayo ni tamu sana, hakika mtaipenda. Okay? Hapo nimetumia mihogo yangu ambayo nimeimenya vizuri na kuisafisha. Mihogo yangu ni milaini kama unavyoona hapo, nimegusa tu muhogo ukakatika. Okay, nitatumia vitunguu, napenda vitunguu vingi. Pia nitaweka nyanya ambayo pia ni option, unaweza usiweke. Pia nitaweka vitunguu saumu kiasi. Na hiyo nazi nimeikwangua na mashine, iko tayari kwa kupikiwa. Nitaenda kuisaga kwenye blender. Hiyo ni mihogo, nimeisafisha vizuri kama nilivyowaambia hapo awali, na ni milaini na inafaa kupikia futari hii ambayo ni nzuri sana kwa kula kama chakula. Okay. So nitaenda kukatakata vitunguu vyangu na nyanya zangu nitazisaga vizuri na vitunguu saumu nitavisaga vizuri. Kama unavyoona hapo vitunguu nimevikatakata, nyanya nimechukua hiyo ambayo ishasagwa na vitunguu saumu kiasi, nimevibinya kwenye hiyo kimashine changu kidogo. Ni rahisi sana kutumia hichi kidude kwa kutengenezea vitunguu saumu. Okay? So baada ya kumenya kila kitu kama unavyoona hapo, nitachanganya kwenye mihogo yangu vizuri. Oops, nimesahau kukata hicho kitunguu, so nitakitoa na nitakikata vizuri. Then nitaweka chumvi kiasi. Okay. Then nitaweka mafuta kiasi. Okay. Na nitaweka pia maji kiasi na nitafunika na foil ili viweze kuiva kwa mvuke. Mihogo inatakiwa iive na maji kidogo, usiweke maji mengi, maji ni kidogo. Then nitafunika na foil. Kama unavyoona hapo nimeweka maji kikombe kimoja. So kama unavyoona hapo tayari, na nitaenda kufunika na foil na nitaenda kupika mihogo yangu kwa dakika 15 hadi 20 mpaka pale itakapokuwa iko tayari imeiva. Okay. So hapo unavyoona nafunika na foil kwa ajili ya kwenda kuchemshwa jikoni. Okay. Kama unavyoona hapo nimewasha jiko langu la mkaa na mihogo yangu inachemka vizuri, na nitaenda kuifunua kuiangalia hapo ni baada ya dakika 20. Kama unavyoona hapo nairusha rusha na mvuke ni mkali sana. So nimeirusha rusha hivyo na nimeona hapo tayari imeanza kuiva, kama unavyoona hapo imeiva. So hatua ya mwisho ambayo nitaenda kuweka sasa hivi katika hii futari yangu, nitaenda kuweka nazi, tui zito jamani. Hakikisha tui lako linakuwa zito ili kufanya hii futari iwe tamu. Na unapoweka nazi unaweka nazi kidogo kidogo huku ukiwa unakoroga ili nazi yako isikatike. Okay. Kama unavyoona hapo nachanganya vizuri mpaka chini, na hakikisha kwamba hii nazi inaingia kwenye mihogo yote ya juu na ya chini ili kufanya mihogo yangu iwe na ladha na hii futari yangu iwe tamu na nzito kabisa. Mimi hupendelea kuweka nyanya kwa sababu ya kala na inakuwa na uchachu fulani ambao naupenda kabisa. Ila kama upendelei kuweka nazi pia futari yako inatokea. Kama upendelei kuweka nyanya, futari yako pia inakuwa nzuri na tamu sana. So hapo utasubiri ichemke na itakuwa tayari kwa kuliwa, na ni tamu sana jamani, ukila hii una enjoy sana. Hapo nasubiria iwe nzito then niweze kuipua na kuserve watu waweze kula na kuenjoy. Okay. So guys, imekuwa nzito kama unavyoona hapo na iko tayari. Nazidi tu kuigeuza vizuri ili nazi iweze kukolea vizuri katika futari hii. Na futari yangu iko tayari kwa kuliwa. Asanteni sana kwa mapishi zaidi, karibuni sana Linah's Yummy. Kwa wale wageni wangu wapya, please usisahau kusubscribe, na kwa wale ambao mmesha subscribe, asanteni sana, keep watching my videos na mcomment na mgonge kengele ambayo iko pembeni yenu hapo ili muweze kupata new videos every day. Napoposti tu unapata information kwamba ninaposti video. Asanteni na kwaherini. Bye bye.